Yaani majimbo yote yaliyoko Tanganyika au Tanzania bara ni majimbo 214 na Zanzibar tuna majimbo 50. Maana yake nini? Tumekamilisha chaguzi za majimbo kwenye majimbo yote 264. Tunapaswa tujipongeze sana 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 sana. Mkutano mkuu tutakaofanya Machi ni mkutano mkuu kama ule tuliofanya 2019. Mkutano huu nao utakuwa ni mkutano kwa hisani ya wanachama. Wanachama wanapaswa kushirikiana na kuweza kufanikisha. Kwa hivyo chama kupitia kwenye vikao vyake husika vimeweka viwango vya kuchangia ili kufanikisha mkutano mkuu kwa kila jimbo. Kwa upande wa Zanzibar tuna majimbo 50, viwango vimeweka kama ifuatavyo. Kila jimbo la Unguja au Pemba au Pemba au Unguja linapaswa kuchangia shilingi 600,000 isipungue. Lakini kwa umakini wa majimbo, hata likichanga milioni 1, milioni 2, litakuwa ni jimbo la aina yake na litafanyiwa shughuli ya aina yake kabisa. Na mimi naamini majimbo matano ya mkoa Wete haya yatachanga zaidi ya shilingi milioni 1. Wajumbe wa kamati kuu wote, ama wa kuchaguliwa ama walioingia kwa nafasi zao za nafasi za kamati kuu, kila mjumbe anapaswa kuchanga shilingi 500,000. Wajumbe wa halmashauri kuu, ama wa kuchaguliwa ama kwa nafasi zao wanaingia kama ni wajumbe wa halmashauri kuu, wanapaswa kuchanga shilingi 100,000. Wabunge na madiwani, mabunge na wawakilishi, kila mmoja anapaswa kuchangia shilingi milioni 1, na tumpigeni makofi mengi Profesa Omar Fakih amekwisha kuchanga shilingi milioni 1 na kuonyesha mfano kwenye nafasi hizo, naamini na wengine watafuatilia. Waheshimiwa wakubwa mno madiwani wanapaswa kuchanga shilingi 50,000 kila diwani, ama kuchaguliwa ama viti maalum. Na michango hii ya mmoja mmoja tungeomba munakili namba ifuatayo: PBZ Bank tawi la Forodhani, account ACT Wazalendo, namba ya account ni hii ifuatayo. Ukienda kwa wakala tu hapo nje, ukitoka unaweza wewe diwani, mjumbe wa halmashauri kuu, mwanachama, ukaingiza kwenye akaunti hii mchango wako, na mchango huu chama kitatangaza mtu fulani bin fulani amechangia kitu fulani. Account number ni 0754 541 001. Narudia, ni 0754 541001. Kwa hivyo akaunti hii unachangia mchango wako tawi la Forodhani kwa wakala yeyote, pesa hii inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya chama, na taarifa tunapata alochangia ni nani, na taarifa yake itakuwemo kwenye rekodi. Ile michango ya majimbo tutaamua kuipokea kwa shangwe Na nderemo kama ilivyo utaratibu wetu, au nayo moja kwa moja inaweza vile vile kuingizwa kwenye akaunti ya jimbo. Maamuzi ni namna gani ya kuwasilisha michango tunawachia uongozi unaokuja, utapanga utaratibu wa kushirikiana na ofisi kuu ya makao makuu iliyoko Unguja. Ndugu wajumbe, uchaguzi huu wa leo, uchaguzi wetu huu wa leo utachagua viongozi ambao wanakwenda kusaidiana na nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu kukiweka chama chetu madarakani inshallah taala, na tuna kila sababu ya kuiondoa CCM na dola yao inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi madarakani kwa kura Oktoba 2025. Tunaiondoa CCM kutokana na ufisadi uliokithiri, dhulma uliokithiri, kushindwa kuongoza nchi katika misingi ya utawala bora. Wameshindwa kuleta mabadiliko katika nchi, kuiongezea nchi dhiki, shida, njaa, maradhi, ukosefu wa maji, ukosefu wa ajira, ukosefu wa mambo yote. CCM panapo hai na majaliwa, Oktoba 2025 tunakwenda kuiweka benchi.
Amina.
Nyinyi ni mashahidi, chama chetu kila wakati kimekuwa kikisema na kutoa mifano ya wazi juu ya ufisadi unaofanyika ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ufisadi wa miradi mbalimbali yenye harufu chafu, ufisadi wa miradi ambayo matarajio ya wananchi, miradi ile iweze kuleta tija pamoja na yale na zile fedha zilizotolewa, lakini miradi imezidi ufisadi. Hata ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kathibitisha miradi yote asilimia kubwa imejaa ufisadi. Miradi ya masoko Zanzibar iliyofanywa ambayo haijamalizika ilikuwa bilioni 62, imekwenda ngapi? Mpaka sasa tunaambiwa masoko yale yanayojengwa Unguja yataharimu bilioni 102 na bado. Barabara zinazojengwa, uwanja wa Amani, bado tunaendelea kusema ni ufisadi wa fedha nyingi. Uwanja ule wa Amani tuliambiwa bilioni 52 na sisi tukasema bilioni 52 hazifiki. Maamuzi ya kujenga uwanja huu hayakufuata taratibu. Mpaka hivi majuzi tushaambiwa sasa na wao wenyewe kama washafikia bilioni 56 na bado mambo hayajesha, tunaweza wakafika bilioni wanazozijua wao. Haya ndiyo mambo yanayofanyika. Tumetimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tumeona sherehe hizi zilizoanza Disemba mpaka kumalizika kwa jana ni gharama ya mabilioni ya pesa ambayo yametumika, pesa ambazo ungezitegemea zingeingizwa kwenye maendeleo, zingekwenda katika kuwasaidia vijana kwenye miradi, zingekwenda kuimarisha maji na huduma za afya. Pesa zimekwenda kufanya mambo ambayo mengine hata hayaeleweki. Sherehe za mapinduzi zimegeuzwa ni sherehe za kisiasa. Fedha za walipa kodi hazikuheshimiwa. Matokeo yake CCM kwa sababu inashindwa kwenda hadharani kuzungumza na wananchi kwenye mikutano ya hadhara, imekuwa ikitumia majukwaa ya sherehe hizi kuzungumza masala yao ya kisiasa. Sasa tunaambia CCM, twendeni kiwanjani. ACT inakwenda uwanjani na inajenga hoja.
Dr. Hussein Mwinyi, usijifiche ndani, njoo hadharani kwenye majukwaa tuzungumze siasa katika nchi. Hali inazidi kuwa mbaya. Ndugu wajumbe, hali ya maisha ya wananchi kwa leo inaendelea kuwa mbaya kutokana na kubebeshwa mzigo wa makodi makubwa kutoka serikali hii na kutokana na sera mbovu za kodi za serikali hii ya awamu ya 8 inayoongozwa na CCM chini ya Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Wananchi wamechoka na hakuna kitakachozuia tusiiondoshe madarakani. Jambo la muhimu leo, mchague viongozi ambao watakwenda kusimamia zoezi hili la kuiondosha CCM kwenye madaraka. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wetu, kuwa kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 20 mwezi wa 12 2023 Dar es Salaam, makao makuu. Imeridhia hoja ya mabadiliko ya katiba iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu wa chama chetu ndugu Omar Said Shabani ya kufanya mabadiliko ya katiba ya 4 toleo la mwaka 2015 ili kuboresha muundo na ufanisi wa chama, na kwa maana mchakato wa kukusanya maoni juu ya mabadiliko ya katiba kutoka kwa wanachama tayari umeshushwa katika ngazi zote za chama. Natarajia maoni yote yatakusanywa na kuwasilishwa kwa mujibu wa tarehe zilivyoelezwa. Ni suala nzima la kwenda kwenye mabadiliko ya katiba. Katiba tumekuwa na maoni tofauti. Sasa ni wakati wake na ni fursa sasa wenye maoni yote tuyawasilishe ili yaweze kuwasilishwa kwenye ngazi inayohusika, ili basi mkutano mkuu utaofanyika Machi ufanye marekebisho ya katiba. Hali ya kisiasa. Kamati kuu ilijadili kwa kina mwenendo wa hali ya kisiasa Zanzibar na hasa juu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Kamati kuu ya chama taifa ilipokea taarifa ya mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kamati kuu imesikitishwa sana na mwenendo usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na kutekeleza hatua kadhaa. Kamati kuu iliagiza kuchukua hatua kadhaa madhubuti za kuchukua. Taarifa juu ya hatua hizo itawasilishwa wakati itakapofika. Kamati kuu imejadili kwa kina uzoroteshaji wa kukamilisha mambo mbalimbali yanayohusu utawala bora, uchaguzi huru na masuala mbalimbali ya haki za binadamu ambayo yalipaswa yafanyike huku tukiendelea kabla ya kufika katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo kamati kuu ilijadili kwa kina na ikapendekeza hatua mbalimbali madhubuti, na hatua hizo baadaye wakati ukifika tutaelezwa ni wapi tumefikia na hatua zipi ambazo zitachukuliwa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tunatambua kwamba kila mgombea ameunda timu yake ya kampeni na anaungwa mkono na kundi lake. Leo hii tunawaomba kwa moyo na unyenyekevu kabisa kwamba makundi yenu yote ya uchaguzi leo yamalizike hapa. Tukitoka hapa sote tuwe tumechagua mmoja, Tubaki wamoja, tuendeleze kazi za chama ikiwemo ACT Kiganjani. Napenda kuchukua fursa hii kuarifu mkutano mkuu huu wetu wa chama kama tayari ofisi kuu Zanzibar imeshapokea mtambo wa kuzalisha kadi za wanachama, na Ijumaa tatu tukijaliwa tunapokea na vifaa vingine vya kazi hiyo. Tunaamini sasa kile kilio cha wanachama wenzetu wengi juu ya kadi zao, inshallah taala kwa muda mfupi wanachama wote watapata kadi zao za wanachama. Na maana tunasisitiza zoezi la kuendelea kuwasajili wengine wapya, tuzidi kuwasajili wale wapya ambao tunao kuwaingiza katika chama chetu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mengi tumeona na mengi tumeyasikia, na hata jana kwenye sherehe tumesikia Rais wa Uganda Yoweri Museveni akisema wale wenye kulaumu masuala ya muungano, wanazungumza muungano ni vipi? Ni vipofu. Sisi au wenye maoni tofauti si vipofu. Chama cha ACT kitaendelea kudai haki za Zanzibar ndani ya muungano, kwa sababu kilichounganishwa tarehe 12 Januari au kilichounganishwa Aprili 1964 ziliungana jamhuri mbili, iliungana Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Tunataka kuona haki sawa ndani ya muungano huu, na kama ni mzuri kama alivyosifia, basi tungefurahi Uganda nao kaja kajiunga kwenye muungano huu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, sio vyema na itopendeza kuendesha makundi baada ya mkutano wetu mkuu huu, kwani kufanya hivyo kutawanyima viongozi waliochaguliwa fursa ya kuongoza wanachama wetu, lakini pia fursa ya kupigania ushindi wa chama chetu. Ninapenda kila mmoja wetu atambue kwamba tumaini pekee ambalo Wazanzibari wanaotuunga mkono ACT na wale wasiotunga mkono, lakini kwa hili Wazanzibari kutoka kwenye vyama tofauti wanatunga mkono tuiondoe CCM katika madaraka Oktoba 2025. Wanaitazama kama janga hili lililokuweko la dhiki, njaa na umasikini, ACT Wazalendo pekee ndio watakaoweza kusawazisha hali za Wazanzibari na kuboresha maisha ya Wazanzibari. Inshallah taala, Oktoba 2025 tukisimama kwa pamoja tukashirikiana, CCM inaondoka madarakani na ACT inaongoza dola hili ya